Zangu wananchi na ndugu watazamaji, kama tulivyowatangazia awali kwamba hii leo Mheshimiwa Dkt. John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amefanya uteuzi, na hivi punde Katibu Mkuu Kiongozi Mheshimiwa Balozi John Kijazi atakuja hapa kwa ajili ya kutangaza uteuzi uliofanywa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli leo tarehe 5 Disemba mwaka 2020. Asanteni sana.
Ndugu wananchi, kufuatia kukamilika kwa uchaguzi mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambao ulifanyika tarehe 28 mwezi wa 10 mwaka huu na serikali mpya kuingia madarakani, leo tarehe 5 mwezi wa 12 mwaka 2020, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amekamilisha uteuzi wa baraza la mawaziri, na leo hii amefanya uteuzi wa jumla ya mawaziri 21 na hivyo kufanya jumla ya mawaziri ambao wamekwisha teuliwa kuwa 23. Itakumbukwa kwamba tarehe 13 mwezi wa Novemba Mheshimiwa Rais alikwisha wateua mawaziri wawili. Lakini pia leo Mheshimiwa Rais amewateua naibu mawaziri 23. Rais pia amewateua wabunge wawili ambao amewapangia majukumu ya kuwa mawaziri vile vile kama ambavyo nitafafanua. Orodha kamili ya walioteuliwa katika nafasi mbalimbali za kuongoza wizara ni kama ifuatavyo. Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, aliyeteuliwa kuwa waziri ni Mheshimiwa Elias John Kwandikwa. Wizara Ofisi ya Rais, Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, aliyeteuliwa kuwa waziri ni Kapteni mstaafu George Mkuchika. Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, aliyeteuliwa kuwa waziri ni Mheshimiwa William Lukuvi. Wizara ya Maji, aliyeteuliwa kuwa waziri ni Mheshimiwa Juma Aweso. Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, aliyeteuliwa kuwa waziri ni Mheshimiwa Innocent Bashungwa. Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu, aliyeteuliwa kuwa waziri ni Mheshimiwa Jenista Mhagama. Mheshimiwa Rais amemteua kuwa mbunge Mheshimiwa Dr. Gwajima Dorothy. Huyu alikuwa ni naibu katibu mkuu TAMISEMI sekta ya afya. Huyu ameteuliwa kuwa waziri wa afya, maendeleo ya jamii, jinsia, wazee na watoto. Kwa hiyo huyu ni mbunge wa kuteuliwa na rais na amepewa wadhifa huo kuwa waziri wa afya, maendeleo ya jamii, jinsia, wazee na watoto. Mheshimiwa Profesa Mkumbo Kitila, huyu ameteuliwa kuwa waziri wa nchi, ofisi ya Rais, uwekezaji. Kama mnavyofahamu, wakati mheshimiwa akizindua bunge alitoa maelekezo na maamuzi kwamba shughuli za uwekezaji zihamishwe kutoka ofisi ya waziri mkuu kwenda ofisi ya rais. Kwa hiyo Profesa Mkumbo ndiye atakuwa waziri anayesimamia uwekezaji katika ofisi ya rais. Wizara ya Katiba na Sheria, aliyeteuliwa kuwa waziri ni Mheshimiwa Dr. Mwigulu Nchemba. Kwa upande wa Wizara ya Fedha na Mipango, waziri alikwisha teuliwa na kuapishwa, anaendelea kuwa Dr. Philip Mpango. Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, aliyeteuliwa kuwa waziri ni Mheshimiwa Profesa Joyce Ndalichako. Vile vile kwa upande wa Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, waziri alikwisha teuliwa na kuapishwa, kwa hiyo anaendelea kuwa ni Profesa Palamagamba Kabudi. Wizara ya Mifugo na Uvuvi, aliyeteuliwa kuwa waziri ni Mheshimiwa Mashimba Mashauri Ndaki. Wizara ya Maliasili na Utalii, aliyeteuliwa kuwa waziri ni Dr. Ndumbaro Damas Daniel. Ofisi ya Rais TAMISEMI, aliyeteuliwa kuwa waziri ni Mheshimiwa Suleiman Jafo.
Wizara ya Nishati, aliyeteuliwa kuwa waziri ni Mheshimiwa Dr. Medard Kalemani. Mheshimiwa Rais pia amemteua kuwa mbunge Mheshimiwa Mhandisi Dr. Leonard Chamuriho ambaye alikuwa ni katibu mkuu uchukuzi, na huyu pia ameteuliwa kuwa waziri wa ujenzi na uchukuzi. Aliyeteuliwa kuwa waziri wa kilimo ni Profesa Adolf Mkenda. Aliyeteuliwa kuwa waziri wa madini ni Mheshimiwa Doto Biteko. Aliyeteuliwa kuwa waziri wa viwanda na biashara ni Mheshimiwa Mwambe Geoffrey Idelphonse. Aliyeteuliwa kuwa waziri wa mambo ya ndani ya nchi ni Mheshimiwa George Simbachawene. Aliyeteuliwa kuwa waziri wa nchi ofisi ya makamu wa rais, muungano na mazingira ni Mheshimiwa Ummy Mwalimu. Mheshimiwa pia ameanzisha wizara mpya ambayo haikuwepo katika kipindi kilichopita. Hii ni Wizara ya Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, na amemteua Mheshimiwa Dr. Faustin Engelbert Ndugulile kuwa waziri katika wizara hiyo mpya. Kwa hiyo hao ndio mawaziri 23 ambao wanaunda baraza la mawaziri. Kwa upande wa manaibu mawaziri walioteuliwa ni kama ifuatavyo. Naibu Waziri Viwanda na Biashara ameteuliwa Mheshimiwa Kigahe Exaud Silaoneka. Naibu Waziri Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi ameteuliwa Dr. Angeline Mabula. Naibu Waziri Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana na Ajira ameteuliwa Mheshimiwa Katambi Pascal Patrobas. Naibu Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi ameteuliwa Mheshimiwa Hamisi Hamza Hamis. Naibu Waziri wa Fedha na Mipango ameteuliwa Mheshimiwa Mwanaidi Ali Hamis. Naibu Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia ameteuliwa Mheshimiwa Kipanga Juma Omari. Naibu Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI ameteuliwa Dr. Festo John Dugange. Naibu Waziri Nishati ameteuliwa Mheshimiwa Byabato Stephen Lujwahuka. Naibu Waziri Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora ameteuliwa Mheshimiwa Ndejembi Deogratias John. Naibu Waziri Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, ambayo ndio ile wizara mpya, ameteuliwa Mheshimiwa Mhandisi Kundo Andrea Mathew kuwa naibu waziri. Naibu Waziri wa Mifugo na Uvuvi ameteuliwa Mheshimiwa Gekul Pauline Filipo. Naibu Waziri Madini ameteuliwa Mheshimiwa Ndulane Francis Kumba. Naibu Waziri Ujenzi ameteuliwa Mhandisi Msongwe Godfrey Kasekenya. Naibu Waziri Ofisi ya Waziri Mkuu wenye ulemavu ameteuliwa Mheshimiwa Umi Hamisi Nderinanga. Naibu Waziri Maji ameteuliwa Mheshimiwa Mhandisi Mary Prisca Winfred Mahundi. Naibu Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo ameteuliwa Mheshimiwa Abdallah Ulega. Naibu Waziri Ofisi ya Makamu wa Rais Muungano na Mazingira ameteuliwa Mheshimiwa Mwita Waitara. Naibu Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki ameteuliwa Mheshimiwa William Olenasha. Naibu Waziri wa Maliasili na Utalii ameteuliwa Mheshimiwa Mary Francis Masanja. Naibu Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI ameteuliwa Mheshimiwa Silinde David Ernest. Naibu Waziri Kilimo ameteuliwa Mheshimiwa Hussein M. Bashe. Naibu Waziri Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto ameteuliwa Mheshimiwa Dr. Godwin Mollel. Na Naibu Waziri Katiba na Sheria ameteuliwa Mheshimiwa Pinda Geoffrey Mizengo. Hiyo ndio orodha kamili ya mawaziri na naibu mawaziri ambao wanaunda baraza la mawaziri kama ambavyo Mheshimiwa Rais amewateua. Wateuliwa wote hawa wataapishwa wiki ijayo katika tarehe na muda ambao utatangazwa baadaye. Nashukuru kwa kunisikiliza.
Asanteni, na huo ndo mwisho wa matangazo yetu ya moja kwa moja kuhusu uteuzi uliofanywa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dkt. John Pombe Magufuli leo tarehe 5 Disemba mwaka 2020.